Bwana asifiwe. Kwa kweli nashukuru Mungu wangu sana kwa sababu ya kunipa nafasi hii, maana yeye ndiye anapeana. Pia kupitia kwa baraza ya wazee, nataka kushukuru mzee wetu wa Mbenga kwa sababu aniruhusu tu niweze kuja kunena na kanisa la Kasarani. Nashukuru sana. Nakutana na washiriki wengi wa Kasarani wakiniuliza, "Pastor, umepotea sana, ni lini utakuja? Tunakumiss." Sasa simepatikana, si niko hapa sasa. Nashukuru. Wakati wa mahubiri umekwisha, sasa ni mkitasari tu peke yake. Alafu naomba Elder Benga, tafadhali unipatie nafasi saa 8 niweze kujinena na kundi hili la Bwana, maana nina kiu ya kunena na wao. Ni ng'ombe ambao amekula na maziwa ni mengi, natafuta iweze kukamuliwa ili ng'ombe huyu aweze kusikia vizuri. Kwa hivyo nina maziwa mengi. In the afternoon naomba uweze kuja. Kuna mambo mawili ambayo natanena kabla sijasema neno la mwisho. Ukiangalia kanisa letu ni takatifu na ni kanisa lake Mungu. Habakkuk 2:20, Mhubiri 5:1 inasema mambo ya worship katika kanisa lake Mungu. Nashukuru elder wangu Ambega kwa sababu ya kunena juu ya wale watoto. Ukisikia kuna kelele, no concentration. Wewe mzazi umekuwa hapa, mtoto wako anapiga kelele kule juu na uko sawa. Kuna maneno Elder Ambega alisema, Mungu atakuuliza, wapi lile kundi nzuri la ajabu niliyokupatia, maana silioni mikononi mwako. Siku hiyo utajibuje? Don't take for granted. When you come to God's church, the sanctuary of the Lord, walk softly, quietly. Ellen G. White anaweka maneno haya wazi. Wazazi, tafadhali shughulikieni watoto wenu vilivyo. Kama vile wanavyonyamaza, watoto wananyamaze. Ukiniuliza, I can give you a formula. Vile viti viko kule juu. Na nashukuru Elder alitangaza kwamba hawatakuwa kule juu, watu wazima ndio watakuwa kule juu. Ni sawa. Lakini angalia mtoto wako. Formula very simple and very easy. Ni kwamba katikati ya wazazi hawa wawili, mama na baba, watoto wenu waweze kuwa hapo katikati, ili akipanua mdomo atake kunena, unajua utamshughulikia. Lakini when the child is separated from you, the parent, badala ya kuleta mibaraka unajiletea laana. I want to assure you, and this is the truth and the fact. Kwa nini mtu aliyeitwa Harun, the first high priest katika ulimwengu huu, alikuwa na watoto wawili, watoto wengi, lakini wawili walikufuru sheria yake Mungu, wakaleta a strange fire in the sanctuary of the Lord. Walitandikwa hapo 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 na wakamalizika. Moses akaambiwa, nenda umwambie ndugu yako asitoe chozi lolote lianguke, maana mimi Mungu nitakuwa pamoja naye. Hata wewe ambao ni uncle wa hawa watoto usifanye, hakuna maombolezi. Watoto wakatolewa wakaenda wakazikwa. Mungu yule wa zamani ndiye tulio naye hata sasa, ndiyo tulio naye. And you are just joking as a parent. Aliye chairman alitangaza kwamba tutasoma Sabato ijayo. Sabato ijayo ni kusoma na kupitisha. Katikati hapa akatoa tangazo kwamba yule aliye na jambo anaweza kumwona mwanakamati yeyote. Naomba niweze tukusaisha kidogo. Uchaguzi ni siri, na tunayezungumza katika uchaguzi ina remain kuwa nini? Siri. Saisha ni kwamba uone secretary si ene board ama mwanakamati yeyote ya uchaguzi, muone secretary au chairman wa huo uchaguzi, mpatie siri zako zote, kisha unamwacha. Then between now na Friday uwe umeleta mambo yako. On Saturday, that is on Sabbath, wakati huo ndio baraza itakaa chini kupiga msasa kwa yale mapendekezo ambayo imeletwa ili waweze kusahihisha, na ndipo waweze kusoma ile inaitwa fair and fine copy, uchaguzi ukiwa umetatuliwa na shida zote zikiwa zimetatuliwa. It is not proper, but you have that democratic right. Kuinua mkono on Sabbath unataka kupinga mtu yeyote, wakati ambapo kanisa limetoa room ya kutokea sasa mpaka Friday uwe umesema mambo ya nani yako, na usikie ukileta malalamishi yako si mpaka yaende vile unavyofikiria, kwa sababu kamati hii naamini kwamba inaongozwa na nani? Na Roho wake Mungu. Si mpaka iende hivyo, lakini ni wajibu wa kanuni hii isiwe ina take mambo for granted, itake mambo seriously, ndipo kusahihisha kuweze kuwa na mambo iende. Atakaposimama hapa na kupitisha, atasema fulani alipingwa, fulani a. Ukumbuke unapoleta malalamishi yako unaleta kwa chairman ma secretary wa uchaguzi. Kwa hivyo si mtu binafsi unapinga, unapinga nini? Uchaguzi. Lakini ukienda kuona chairman na secretary, utakuwa unaenda kumwona kwa mtu ambao unajua hapa labda hana talent ama kuna dosari yoyote. Nimemaliza. Hebu tuweze kuomba. Our God and our Master in heaven, thank you so much because you have been with us since the beginning of this week, and this today is the Sabbath of the Lord. Talk to us in Jesus' name we pray. Asanteni sana. Sasa nimesema sitaweza kuendelea, lakini kwa muktasari tu, maana namtaka kila mmoja wenu kwa ruhusa ya mzee muweze kuingia. Usije ukasema kwamba ulicheleweshwa kwa sababu ya mahubiri ilivutwa sana. Sitaki hiyo. Na by the way, hii ndiyo wiki yangu ya 8 kuwa hapa Nairobi. Nimetangatanga kutoka makanisa mbalimbali na sabato 6 nimekuwa within the district. Sabato 2 nimekuwa nje. Na sabato ya nje nilipata simu kutoka kwa makao makuu ya field hii. Nikaambiwa, pastor, tunakutuma katika kanisa fulani hapa Nairobi, kwa sababu linashinda, uende ujaribu usaidie. Nami kwa sababu ni mtumishi wa Bwana, mpaka ningaacha yale mengine yote na nikaenda kuwasaidia. Hiyo ndio ilikuwa sabato moja na nyingine. Kwa hivyo nashukuru. Mengine tutayanena saa 8, lakini ndipo tuweze kutoka kwa neno. Naona karibu kila mmoja ana hiki kitambaa. Kitambaa hiki kinaitwaje? Barakoi, mask. Unajua imekuja kwa nini? Kwa sababu ya uasi. Uasi wa nani? Si wa dunia, watu wa sisi.
Sisi ambao ni kanisa la nani? Lake Mungu. Kwa sababu nini? Maana tumekuwa katika zile verses ambazo tulisomewa. Twende katika verses John chapter 9. John chapter 9. Thanks. John chapter 9. Thank you very much, fundi wa mitambo. John chapter 9. Nitasoma two verses. Verse 39 na verse 41. Verse 40 sitasoma. Verse 9 inasema hivi. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Verse 41. Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inafanyaje? Inakaa. Hapa kuna kitendawili na naomba ufuate vizuri. Katika verse 9 Yesu alikuja specifically kwa wale wanaoona wawe nini? Vipofu. Verse 41, wale wanaofikiria kwamba wanaona na hawaoni ni nini? Ni vipofu. Yesu alitaka kumaanisha hivi, kuwa wa kanisa lake Mungu takatifu hili, because boldly I say hakuna kanisa lingine lililo na ukweli wa Biblia 100% isipokuwa kanisa hili peke yake. Si nini? Si mawili. Kwa nini? Soma nami. Sorry. Kwa nini? Usifikiria kwamba nina hii kitu eh? Kwa nini? Hebu sikia. Katika kitabu cha Waefeso. Thank you elder. Thank you. Katika kitabu cha Efeso, elder wangu alinikumbusha niko na dawa hapa. Sipendi kunywa maji kanisani, lakini nitakunywa tu kwa sababu ya koo. Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5 na wa 6 inasema hivi kwa Kiswahili: mwili mmoja, roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Mwili mmoja. Twende katika kitabu cha Wakolosai 1 fungu la 18. Sitakungoja ufungue, fungua on your own pace. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha makanisa. Inasema hivyo.
Cha kanisa.
Ha?
Kanisa.
Naye ndiye kichwa cha mwili cha makanisa. Inasema hivyo. Inasema nini? Kanisa Singular, not in plural. Singular, not in plural. Kichwa cha kanisa ndio Yesu. Tukienda katika Waefeso ile ambayo tulisoma, tunaambiwa kwamba mwili mmoja, kanisa ngapi? Moja. Kanisa moja, si kanisa mbili. Roho mmoja. Roho anakuwa wangapi? Wengi. Kuna roho unasikia mtu amepakwa na roho anaanza kusema kwa lugha. Hamjasikia hiyo maneno? Na roho imenenwa kinagaubaga kwa depth kwamba si roho moja, lakini hapa ni roho moja, very composed, very constructive, very contained. Roho huyo. Maroho ni wengi. Kama na mlivyoitwa katika tumaini moja, one blessed hope, la wito wenu. Blessed hope, wito mmoja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, kila kitu nini? Kimoja kimoja. When you are seated here, you need to walk hands high. Maana you are not mistaken kwamba uko katika kanisa la nani? Mungu aliye juu mbinguni, aliye hai. Lakini sasa Roho huyu ananena waziwazi kupitia kwa Yesu. Anasema wale walio kanisani ni nini? Ni vipofu. Hawaoni. Maana hawaoni nini? Nataka kumalizia na neno hili kwamba katika Matthew 24, ndio namaliza nayo. Matthew 24 verse 14. Matthew 24:14 inasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utafanyaje? Utakuja. Habari njema ni gani? Hawa na hawa na hawa wanasema wana habari nini? Moja. Lakini katika Mathayo haisemi hivyo. Habari moja nzuri ya Kristo ni nini? Ni moja. Kama vile ubatizo ulivyo moja. Imani ngapi? Moja. Kila kitu kimoja kimoja. And it is very serious. Very serious indeed. Nataka niweze kukuambia hivi. Hivi sasa vile tulivyo na vile tuko seated as I am talking to you. Parapanda ya Yesu kuja ni hivi karibuni. Yesu anakuja upesi vile ambavyo fikiri. Maana habari njema ishahubiriwa katika ulimwengu wote. Wale hawana, wale hawana, wale hawana, walio na habari njema ni kina nani? Tulipokuwa pale nje katika darasa la ubatizo, tulikuwa tunazungumza juu ya ujumbe wa malaika wangapi? Malaika wa kwanza anaelea juu ya anga, ana ujumbe na habari njema. Malaika wa pili, Babylon, Babylon imefanyaje? Malaika wa tatu, utunze usije ukawekwa alama ya nani? Ya mnyama. Hiyo ndio habari njema. Na sasa habari njema ishahubiriwa. Wakati ambapo unakula githeri ama unakula obokima na chisaga, wakati ambapo unakula vinono na vinono, ukumbuke Yesu hivi karibuni atafanya nini? Anakuja. Maana huu ndio unabii wa mwisho wa kumalizia historia nini? Ndio sababu corona ikaja. Kama hujui, usilalamike. Na nimekuwa nikiombea watu katika district hii walio confined na mimi kwamba sisi tunayo, na tafadhali naomba pasa utuombee. Na Mungu akasikia maombi, Na wakawa tested, wakawa imekwisha. Sio ni miujiza? Imekwisha, hiyo ni miujiza. Nataka kuambia hivi, usifikirie kitu ambacho kinapata ulimwengu vile kilivyo. The developed countries, huko ndiko watu wengi wamekufa, kweli urongo? Na hao ndio wataalamu. Huyu Trump, President of the United States of America, alipiga kifua, hata juzi akapiga tena, akasema sisi ni wataalamu wa masciences, hatuwezi tukatishika. Alipatwa nayo, alafu akitoka kule akawa hana nini, ametoa mchezo. Ulimwengu watu wamekufa, na ni mpaka muweze kuamini kwamba hiki kitu kiko na kinamaliza nini watu. Sign ya kuonyesha kwamba Yesu yuko wapi? Yuko mlangoni, yuko mlangoni. Maana anataka wale vipofu wafunguke macho, wafanye nini? Waone. Na wale wanaofikiria kwamba wanaona wawe nini? Kumaanisha kwamba hatuendi mbinguni kwa sababu ya madigrii ambayo tunayo, kwa sababu ya utajiri tulio nao, kwa sababu ya anything. Tunaenda mbinguni si kwa sababu ya mambo mengine yote, si kwa sababu ya kuona, lakini kwa sababu ya imani ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo wapenzi wa Bwana, the truth of the matter ni kwamba habari hii njema imehubiriwa 216 countries katika ulimwengu. Imebakisha tu nchi chache mno. Totality ni 229 countries katika ulimwengu. Na 216 habari njema ya Kiadventista imefika. Kanisa limefanya kazi ama bado? Linaendelea kufanya ama bado halijafanya? Na nyinyi wa Kasarani mmefanya? Yes, tumefanya. Sitaenda hapo, hapo nitaweza kufafanua in the afternoon. Lakini nataka kuambia kwamba 216 countries tayari zimehubiriwa. We are the leading, hebu nijiite ama tujiite Protestant churches. We are leading katika institutions za higher learning, katika primaries, katika what, mahospitali, sisi ndio we are number one. Katika dini zile zinaitwa dini za Kikristo, we are second from Catholic. Lakini ukiangalia katika population ya kanisa hili, we are a little bit more than 25 million. Ukienda katika major Protestant churches ambayo inaitwa Anglican, inaenda katika 700 million. Ukienda katika Catholic, hesabu billion na kadhalika, si million, billion na kadhalika. But institutions hizi hazitatusaidia, hazitakusaidia wewe kama utakuwa kipofu, na Yesu alikuja aondoe upofu wako, ndipo uweze kufanya nini? Kuona, na ndipo ujitayarishe kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Katika the 13 countries remaining to make up 229 countries, kuna window 1040. Na window 1040 tuko hapo kama Waadventist, kama hujui. Sikwambii tunahubiri kwa njia gani, lakini we are there. And many people are crying, come for baptism and more Bible studies. Window 1040 wanatuita twende tukawahubirie. Utakuta tuko na watu huko wamebatizwa katika kanisa hili, lakini wajitambulishe katika wa kanisa hili, wako tu huko na wanaendelea kuchambua lesson kila uchao, kila Sabato wanaendelea kuchambua lesson, na wako hapo na wanahubiria na watu wanaendelea kuongoka. Katika window 1040, miaka kama 10 ambayo imepita, kulikuwa na 165,000 people waliokuwa na uliza wabatizwe na wengine for more Bible studies.
Wakati ambapo unalala, unakula ugali, unakula githeri, siku moja utastuka. By the way, Biblia inasema Yesu atakuja kama a robber ama a thief. Robber anaitwaje kwa Kiswahili? Ha? Mnyang'anyi. Maana anakunyang'anya ukiwa unaona, eh? Yesu atakuja kama mnyang'anyi ama atakuja kama mwizi? Wakati ambapo mwenye nyumba hajui, ndio Yesu atafanya nini? Be careful. Be careful. Katika State of America wako na 50 states. Huku kwetu Kenya ndipo jambo liweza kupitishwa ni mpaka 24 counties iseme yes, ndipo sasa hiyo ipitishwe. Katika America ni 33 na 31 states wamepitisha Sunday law. How many states? 31 states wamepitisha juu ya Sunday law, na zile zao ni 33 badala ya 24 ni 33. Ni states ngapi zimebaki? Na ukumbuke National Sunday Law itatangazwa kutoka wapi? Germany tayari wamepitisha Sunday law na some other countries in Europe. Wewe uko hapo unasinzia, umelala usingizi wa kiroho, amuka. Bwana atubariki. Hatutaimba wimbo huo mwingine. Simameni tuombe. Nataka urudi ili tuweze kuchinja chinja mambo in the afternoon. Usije ukasema kwamba umecheleweshwa. Hebu tuombe. Asante sana Bwana wetu na Bwana wa majeshi uliye juu mbinguni. Twasifu na kushukuru jina lako. Inakupendeza sisi zote tuweze kuingia mahali ulipoenda kutuandalia. Na sisi, kwa sababu sisi ni wapenzi wako, tuko tayari. Tusaidie Baba wa mbinguni kujiandaa vilivyo, maana kwa kweli yuaja upesi na utakawia. Dalili zaonyesha wazi kwamba unapiga piga hondi ili tuweze kufungua mioyo yetu na milango ya mioyo yetu. Nena nasi Bwana wetu wa majeshi, tunapoenda kufumukana kwenda lunch na kurudi, hebu tuendelee kushirikiana kwa pamoja, na ndipo tuendelee na neno lako, na tunaomba katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen.